Rais Jakaya Kikwete ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya chakula cha jioni kwa ajili ya kumuaga aliyoandaliwa na Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania TPSF. Amesema tangu kuanzishwa kwa mageuzi ya kiuchumi nchini mwaka 1986, serikali katika awamu tofauti zimebuni na kutekeleza malengo mbalimbali ya kujenga uchumi wa nchi, kuanzia hatua ya kuibua fursa za kuwezesha uchumi kukua, ujenzi wa miundombinu, kukuza sekta ya uzalishaji na kukuza sekta binafsi.
Huwezi kujenga private sector bila kuwa na uwezo wa kiuchumi, wakaweza kupata mahali wakaweza kukopa, Waswahili nao wakakua. Kwa nasema mengi haya kuwathibitishia tu kwamba watasema mengi, lakini katika serikali kukuza private sector ni sera ya msingi na tumechukua hatua za makusudi za kufanya hivyo. Sisemi kwamba mambo yote yamekwenda kama vile ambavyo mlikuwa mnataka, lakini mambo yale ya msingi ya kuthibitisha kwamba tunajali sekta hii tumefanya.
Rais Kikwete pia amesema serikali yake ilichukua hatua maalum ya kuanzisha mabenki kama Benki ya Rasilimali TIB, Benki ya Wanawake na Benki ya Wakulima ili kuwawezesha Watanzania wazawa kukua kiuchumi kwa kupata mikopo ya kuwawezesha kuwekeza katika biashara.
Ukisema tunataka kukuza private sector, nani? Sababu private sector wakubwa wapo tayari, lakini nataka private sector nayo ya Tanzania hii na Mswahili naye awemo, kwa sababu unaweza ukawa na uchumi ukakua tu, private sector ikakua, lakini private sector ile Watanzania wazawa kidogo sana ama hawapo, na hata wakiwepo si katika mambo muhimu. Sio mambo muhimu hivyo kwamba wanasema kwamba hawa ndio Watanzania, sema ai tajiri mkubwa, lakini huwezi kumlinganisha na shughuli zake ni nini. Anasema mfanyi biashara. Biashara ipi? Ni wakala.
Mapema mwenyekiti wa sekta binafsi nchini TPSF Dr. Reginald Mengi amempongeza Rais Jakaya Kikwete kwa kuiletea sifa kimataifa kwa kuteuliwa kwake kuwa katika jopo la watu maarufu duniani la kutokomeza malaria duniani.
Mtu aliyeanzisha wazo la kudhibiti malaria alikuwa ni rais wetu. Na sasa mpango wa malaria sasa hivi umetoka kutoka kwenye kudhibiti unakwenda kwenye kutokomeza. Na jopo lake kazi yake kubwa ni kutokomeza malaria. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, dunia ikisema hatuna malaria tena, tumetokomeza malaria, ifahamike kwamba aliyekuja na wazo la kwanza la kufanya hivyo ni rais wetu.
Wakati wa hafla hiyo, vyama mbalimbali ambavyo ni wanachama wa TPSF walimzawadia Rais Kikwete zawadi mbalimbali kwa kuthamini mchango wake katika kuisaidia sekta binafsi kukua. Miongoni mwa waliomzawadia ni pamoja na Baraza la Biashara la Taifa TNBC, Taasisi ya Sekta Binafsi TPSF, Baraza la Kilimo Tanzania ACT, Chama cha Mabenki Tanzania, Shirikisho la Wenye Viwanda nchini CTI na Shirikisho la Utalii Tanzania.